Nikukaribishe tena ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, karibu tena katika mwendelezo wa habari na matukio mbalimbali kutokea hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa. Mpenzi mtazamaji, muda huu katika meza yetu ya habari tunayo habari kuhusiana na uchunguzi kuanza ama uanze kufanyika kuhusiana na kifo cha Thadei Ole Mushi. Kifo cha Thadei Ole Mushi kimeweza kuzua gumzo na kuibua utata mkubwa sana, huku wengi wakidai ya kwamba Thadei Ole Mushi aliuawa kwa kuwekewa sumu, kitu ambacho kilipelekea Thadei Ole Mushi kufariki ama kuaga dunia. Kuna watu hawamfahamu Thadei Ole Mushi, ila wao wanasikia sikia tu kuhusiana na Thadei Ole Mushi, huku wakijiuliza huyu mtu ni nani? Mbona kifo chake kimeweza kuwa gumzo sana katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao ya kijamii. Nataka nikujuze leo ama nikufahamishe Thadei Ole Mushi kwanza alikuwa ni kada wa Chama cha Mapinduzi, yaani CCM, lakini pia alikuwa ni mchambuzi na mchangiaji wa mada mbalimbali hususani za kisiasa, na kifo chake kimeweza kuwaumiza watu wengi sana. Huyu ni Thadei Ole Mushi, na habari tulionayo ambayo tunaisogeza kwako muda huu ni kuhusiana na uchunguzi kuanza kufanyika kuhusiana na kifo cha Bwana Thadei Ole Mushi, ambapo kifo chake kimeweza kuzua gumzo sana, ambapo hoja nyingi zimekuwa zikidai ya kwamba Bwana Thadei Ole Mushi amefariki kwa kuuawa kwa kuwekewa sumu. Mtazamaji wangu, kabla hatujakwenda mbali zaidi kuangazia habari hii kwa kina kuhusiana na uchunguzi kuanza kufanyika juu ya kubaini ni kipi ambacho kimepelekea kifo cha Thadei Ole Mushi, napenda nikukumbushe ama nikuombe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli yetu hii, hakikisha sasa una subscribe kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari na matukio mbalimbali kama hii ambayo tunaisogeza kwako, habari ya kuhusiana na uchunguzi kuanza kufanyika juu ya kifo kilichoibua utata kumhusu Bwana Thadei Ole Mushi. Habari kamili kutoka chanzo changu cha habari muda huu kinaniarifu yafuatayo. Wakati ule tetesi kwamba Ole Mushi anaumwa, nilitafutwa na bwana mmoja akasema kweli Ole Mushi anaumwa na yeye ni mtu wa karibu na yeye, na kwamba taarifa za kuumwa kwake zimejaa utata. Tarehe 12 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 nilimwandikia Ole Mushi mwenyewe meseji kutaka kujua kama yuko salama. Alijibu meseji yangu kwa kuweka emoji fulani. Kilichonisikitisha ni kwamba hata yule aliyenipa taarifa alinisisitiza kwamba nisimtaje wala nisiseme nani ameniambia. Hii ni kutokana na hofu kubwa waliojazwa wa Tanzania. Hii inapelekea hata mtu akikufanyia uovu hata wa kiwango cha kuchukua uhai wako bado unaogopa, wakati unajua hata ukinyamaza anyway utakufa. Kwa maoni yangu, ukisema unasaidia wengi, uovu una tabia ya kujificha sirini. Waovu hata wawe na nguvu na mabunduki, ukiwasema hadharani nguvu zao zinapotea. Ukikaa kimya utaumiza wengi zaidi. Nimeona mara kadhaa mtu anakutafuta anasema mimi nimedhulumiwa kitu fulani, lakini naomba ufiche wasijue kama nimekuambia mimi. Mwingine ndugu yake ametekwa anataka niseme, lakini eti nifiche ID yake. Hii ni jamii gani inayopiga magoti kwa waovu na uovu? Uovu hukabiliwa hata waovu wawe na nguvu. Tukikubali kupambana nao tutawashinda. Nimechukua siku mbili kutafakari juu ya kifo cha utata cha ndugu yetu Ole Mushi.
Tunataka serikali iwaambie Watanzania nini hasa chanzo cha kifo cha huyu ndugu yetu Thadei Ole Mushi. Tunataka familia isimame imara. Ndugu yetu Thadei hawezi kurudi, lakini kupitia yeye tunaweza kuokoa wengi. Nimekumbuka na kusoma poem tuliyosoma tukiwa form 5, If We Must Die. Pumzika kwa amani ndugu yetu Thadei Ole Mushi. Ujumbe huu unachapishwa na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hapa namzungumzia bwana John Heche, lakini pia ni kada mzuri kabisa wa chama cha Chadema. Ameandika hayo na kutaka uchunguzi ufanyike ili kubaini ni kipi ambacho kimeweza kuchukua ama kupoteza uhai wa bwana Thadei Ole Mushi ambaye ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Vile vile ni mchambuzi na mchangiaji wa mada mbalimbali hususani za kisiasa. Lakini pia ex-mayor wa Ubungo Boniface Jacob naye anaandika yafuatayo huku akitaka uchunguzi ufanyike kuhusiana ama kufuatia kifo cha bwana Thadei Ole Mushi, ambapo Boniface Jacob anasema kesho saa 4 kamili asubuhi tukutane kanisani pale St. Peter's Oysterbay katika ibada ya kumuaga mwenzetu, kisha kuanza safari ya kuelekea mkoani Kilimanjaro kwa mazishi siku ya Jumatano. Nimetaarifiwa Samia Suluhu Hassan katoa usafiri ndege na mabasi matatu kubeba mwili na wafiwa kuelekea mkoani Kilimanjaro. Tunashukuru, lakini tunamkumbusha Mheshimiwa Rais kuwa wananchi tunataka taarifa za uchunguzi wa kifo cha ndugu yetu kwanza. Mengine tutaongea zaidi baada ya kupumzisha mwili wa ndugu yetu Thadei Ole Mushi. Hiki ndicho ambacho tumekuwa nacho muda huu. Na je, unafikiri kwamba kufuatia utata wa kifo cha bwana Thadei Ole Mushi, kada wa Chama cha Mapinduzi, vile vile mchambuzi na mchangiaji wa mada mbalimbali za kisiasa na mambo kadha wa kadha kuhusiana na taifa la Tanzania, uchunguzi unaweza kufanyika ili kubaini kilichoweza kupoteza uhai wake, kwa sababu utata umekuwa ni mwingi sana. Unafikiri inawezekana au namna gani? Hebu share maoni yako na sisi kupitia upande wa maoni.